Inafika hatua sasa zile nafasi mpaka mchezaji unaweza ukamtafsiri vibaya. Umeona ushindi wa leo unaweza kuja kufanana na Orlando Pirates. Mimi kuna watu nilikuwa nawaambia huyu kocha ni mkubwa, tumeongea Chagamba, Jean Charles Ahoua anadeka sana kama mtoto wa mwisho, inakuwaje?
Timu yako ilikuwa haina umakini au imekuwaje?
Ah, huo ni mwimbo wa taifa. Huo ni mwimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa, wimbo wa Simba Miraji.
Lakini kusema lile pengo, umeona kusema da Che Malone anarudi.
Angekuwepo Chemaloni.
Fadlu akosei kufanya sabu, kuchelewesha, anamtoa nani anaingia nani?
Kwamba unamaanisha kwenye benchi. Mkondo wa kwanza wa mchezo kati ya Simba dhidi ya Stellenbosch walima zabibu kutoka South Africa ambao ulikuwa ukiwakilisha michuano ya shirikisho barani Afrika ama unaweza ukaita CAF Confederation Cup umemalizika. Ni mkondo wa kwanza kwa goli 1-0 Simba akipata ushindi nyumbani, huku ikitarajiwa kwamba tarehe 27 mwezi huu itakuwa ni marudiano. Kipo kile ambacho wana Simba labda walitarajia magoli zaidi ya kile ambacho walikiona leo, zaidi ya goli moja, lakini vile vile huenda kuna wengine ambao walitarajia matokeo tofauti, lakini matokeo yalitoka mpaka hivi sasa ni 1-0. Niko na Miraji mara moja, nataka tuzungumze kwenye kile ambacho amekishuhudia kwenye mchezo wa leo. Yeye pia amekuwa maoni yake kwenye kile ambacho wote tumekishuhudia kutoka New Amaan Stadium Zanzibar. Miraji mara moja, kwema?
Oyo kama kawa na makochari kama kawa rekodi.
Shwari kabisa.
Alhamdulillah nipo poa Chagamba.
Miraji, tumetoka kushuhudia mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza, mkiwakaribisha Stellenbosch, lakini kwa matokeo 1-0.
Ndio. Ndio. Ndio.
Simba alistahili kupata ushindi wa goli 1-0, alihitajika apate zaidi, ama Stellenbosch walitakiwa wapate suluhu ama kushinda kwao.
Mchezo kwanza Chagamba ulikuwa mzuri sana.
Ndio.
Na ukija kuangalia style walicheza Stellenbosch, unaona kabisa walicheza, walikuwa wanaamini wanaweza wakapata goli kuanzia dakika 15 za kwanza mpaka dakika 15 za kipindi cha pili.
Ndio.
Yaani walikuja kwa utulivu sana. Walitunyima nafasi ya kutoka nyuma. Umeona, kwa utulivu, kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini kama Stellenbosch, kwa sababu wapo wazuri sana kwenye kuzuia. Kwa hiyo tuliamini kabisa wao wata defense sana kuanzia line ya kati.
Kwamba watakaa nyuma.
Yaani kuanzia mstari wa kati, umeona ndo ataanza kutupushi sisi, lakini walikuwa wanaanza kutukabia juu. Na hata ukija kuangalia katika mipango yao kutengeneza nafasi, umeona walikuwa wanatoka vizuri nyuma.
Ndio.
Ukiangalia jinsi ya ukabaji wao, ukiangalia jinsi wanavyotunyima nafasi tusitoke vizuri. Kwa hiyo ukija kuangalia kipindi cha kwanza walivyocheza Stellenbosch na ukija kuangalia walivyocheza kipindi cha pili, weni Chagamba, unaona kabisa ni nusu fainali yenye ladha kipekee sana. Nafasi zilikuwepo kwenye upande wetu sisi. Ukiangalia kwa Bochi nafasi zilikuwa chache sana, ila kwetu sisi nafasi ndo zilikuwa wazi.
Ilikuwa nyingi. Ndio.
Mchezo ulitakiwa uishe goli 3, hamna goli 2.
Yaani kwamba mlitaka mshinde goli 3 hamna goli 2.
Hamna goli 2.
Miraji, tuzungumze nafasi ambazo mmezipata.
Ndio.
Matumizi yamekuwa machache na kilio chako kikubwa mara nyingi unazungumza ya kwamba Simba huwa anafeli kwenye matumizi ya nafasi. Hicho ndicho ambacho tumekiona leo, kwa sababu labda timu yako ilikuwa haina umakini au imekuwaje?
Ndio. Ah, huo ni mwimbo wa taifa. Huo ni mwimbo wa taifa.
Wimbo wa taifa. Wimbo wa taifa, wimbo wa Simba Miraji.
Wimbo wa taifa Chagamba, kwa sababu taifa si linatuombea Simba twende fainali. Kwa hiyo basi tutafsiri humo humo wimbo wa taifa. Chagamba, ile shida sisi tulikuwa tunaongea. Umeona CRDB, tunaongea NBC.
NBC.
Umeona jamani, tunashindwa kutumia nafasi. Inafika hatua sasa zile nafasi mpaka mchezaji unaweza ukamtafsiri vibaya.
Kama yupi Miraji?
Jean Charles Ahoua, mechi ilikupo yake leo. Jean Charles Ahoua, nafasi ya kwanza tumemsamehe. Umeona ile ya Mukwala. Umeona goma likaenda kwa Kapombe. Umeona imeanza kwa Mukwala ikaja kwa Kapombe ikaja kwake, anaenda kupiga kichwa off target.
Ile nafasi ya kichwa.
Ya tumemsamehe. Haya, hii ya pili. Dakika za jioni mechi imeisha ile. Goli mbili tulikuwa tunakaa salama sana tungepata goli 2. Tumepata goli 1, alhamdulillah tunamshukuru Mungu, lakini mchezo bado upo wazi sana. Mchezo bado upo wazi. Chagamba, umeona ushindi wa leo unaweza kuja kufanana na Orlando Pirates. Mimi kuna watu nilikuwa nawaambia huyu kocha ni mkubwa, watu wakanitukana sana. Msimu wa 19-20 huyu alikuja na Kaizer Chiefs yake kule katupiga 4 Benjamin Mkapa, tumeshinda.
3-0.
Ndio huyu. Huyu kocha mkubwa ana uzoefu kuliko Fadlu, watu wakanibishia. Kacheza fainali huyu. Huyu kocha wa Bochi kacheza fainali na National Ahli. Sio, unanielewa? Kacheza sio nusu fainali, kacheza fainali yenyewe.
Nusu finali. Finali yenyewe.
Kwani msimu sisi anatotoa Kaizer Chiefs wameenda kucheza fainali?
Lakini tusahau ya kwamba pia wakati anachukua
Ana uzoefu. Kwa hiyo angalia style wanaocheza, wamejua kabisa watunyime uhuru sisi wa kutoka nyuma, tusitoke salama, wasikabie kati, waanze kukabia juu. Kuanzia dakika 85 sisi ndio tulikuwa tunaomba mpira uishe. Mwangalie Mpanzu Chagamba, anatamani mpira muda wote uendelee, anatamani muda wote mpira awe nao yeye.
Yeye hajapata nafasi iliyokuwa clear. Anatengeneza. Umeona? Tumesisitiza wachezaji wasio wachoyo. Anaenda kutufanyia nini Jean Charles Ahoua? Sisi tumeongea Chagamba, Jean Charles Ahoua anadeka sana kama mtoto wa mwisho. Inakuwaje? Mwangalie Mukwala, tunamlaumu Fadlu anachelewesha kufanya sabu. Fadlu leo katuitikia kaenda kufanya sabu.
Mapema.
Fadlu akosei kufanya sabu, kuchelewesha. Anamtoa nani, anaingia nani?
Kwamba unamaanisha kwenye benchi hakuna mchezaji mwenye kiwango.
Mechi iliyoisha aliingia Wesu wa Wesu, tuliona kila mpira anaenda chini. Haya leo kamuingiza Mukwala.
Amemuingiza nani?
Nani?
Mutale.
Mutale. Haya. Unamlaumu wapi Fadlu?
Kwa Miraji kucheleweshwa kwa
Anamtoa Kibu watu wa mwisho tumemkumbuka mpaka Kibu, bora angebaki humo kama kuchoka angeendelea hivyo hivyo kucheza.
angebaki. Kwa Miraji tumaanisha kwamba si kwamba kocha anachelewesha sababu, ila kwenye benchi hakuna mchezaji mwenye uwezo kama aliyoko ndani.
Anaingia nani? Anaingia nani? Yaani leo hii akiumia Mpanzu hapa hatari. Akiumia Mpanzu hatari.
Lakini Miraji tumzungumze Karaboue Chamou. Che Malone Fondoh anapata injury. Mnamtumia Karaboue Chamou mechi ya tatu sasa hivi na leo ameondoka na injury ile pale.
Ndio, ndio.
Nafasi ambayo ameicheza Karaboue Chamou unaweza kaizungumziaje?
Ndio.
Amefiti kwenye viatu vya Che Malone Fondoh ama tuseme ya kwamba bado ama amewaridhisha kwenye kile alicho hapa?
Chagamba kaenda kuonesha kama kwenye nafasi yake yeye, umeona kuna mtu na yeye mwenyewe ni mtu. Yaani kaumia mtu na yeye aliocheza ni mtu. Mpaka mchezo wa leo Karaboue mimi simdai katika michezo yote aliyokosa Che Malone Fondoh aliocheza yeye. Angalia utulivu anaofanya Karaboue. Anaenda anagonga juu, anaenda, anaanzisha mashambulizi, anapambana. Mistake midogo midogo kila mchezaji anayo. Ushanaelewa? Lakini kusema lile pengo, umeona kusema da Che Malone anarudi lini, anarudi lini?
Angekuwepo Che Malone.
Chagamba kwa Karaboue alionekani sasa hivi.
Halijaonekana. Kwa kikubwa Miraji kwa
Kwa hiyo mimi simdai mpaka mchezo wa leo. Simdai Karaboue.
Sasa hivi Miraji mnakwenda kucheza South Africa itakuwa tarehe 27. Ulivyoangalia wali mazabibu, kuna mabadiliko ya uchezaji atakuwepo atakapokuwa nyumbani, kwa sababu ni timu ambayo tunaamini haina mashabiki wengi, kwamba inaweza ikawa ina pressure ya nyumbani ikacheza tofauti na hivi, ama huenda tulivyoona leo wanaweza kando hivi hivi.
Ndio. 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 Chagamba tuna mchezo mgumu sana, wala tusidanganyane. Kwa mistake tunaofanyaga sisi nyuma, kwa beki zetu za pembeni na kwa style wanaocheza Abochi, wanatumia sana winga. Si umemwona leo Lasi Banku? Umemwona eh?
Kipindi cha kwanza kama alizimwa hivi.
Wewe Chagamba, yani leo tumepata laza huku na Lasi Banku, huku na Nkibi Sawala. Yani unaona burudani wote wazoefu. Umeona kaja na Marumo, kaja na Jwaneng, ana uzoefu wa mashindano Chagamba. Watu sisi tulikuwa tunawaambia angalia benchi lao la ufundi.
Na huenda mashabiki wengi
Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi tuna mchezo mgumu sana kwa sababu wana wachezaji wazoefu. Katika hii first 11 walioanza, Chagamba wana wachezaji wastani 11 walioanza karibuni, wote wana uzoefu wa mashindano. Wengine wamecheza shirikisho, wengine wamecheza Champions League. Ukiangalia benchi la ufundi wamecheza Champions League mpaka finali. Sijui wanaijua Simba kuliko sisi tunavyowajua bochi. Ushanielewa? Na ukitaka kujua kama wanaijua Simba, angalia leo walivyotunyima katika ile mianya yetu. Umeona Mpanzu anaenda kuonesha ni mchezaji wa aina gani? Kwa nini Vita Kongo imesimama kwa sababu yake? Anaenda kuonesha. Umeona? Mimi Mpanzu simdai. Umeona ila Jean Charles Ahoua anatakiwa mechi kama hizi ndio aoneshe kama yeye Ivory Coast kwa mchezaji bora akubahatisha.
Kwa Miraji tukubaliane ya kwamba kocha asilaumiwe kwa sababu yoyote aliyoifanya leo.
Nani? Fadlu anamlaumu Fadlu mpira ajui. Chagamba Mukwala tumemuona leo watu walivyoondoka naye, timu ilikuwa inagawanyika pale kati, hamna mtu wa kusubiri. Haya tumemweka sasa Ateba anaenda kasubiri kweli, alivyoingia Ateba si umeona dakika kumi za mwisho Mpanzu akawa yupo tena free.
Ateba.
Umeona Mutale akawa yupo free, anadondoka mwenyewe tu. Jean Charles Ahoua kama vile. Umeona tukatengeneza nafasi nyingine. Chagamba ile nafasi ndio ilikuwa inaenda kumaliza mechi kabisa. Yaani ile mechi ilikuwa inaenda kumaliza, tunaenda South Africa tukiwa salama kabisa. Walikuwa hawana uwezo wa kutupiga goli tatu, ila kwa goli moja tunatakiwa tuwe makini sana kwenye kuzuia, kwenye kushambulia na kwenye kutumia nafasi, ndio tunaweza tukawini huo mchezo. Lakini katika hizi sehemu tatu, kama sehemu moja tutakuwa tuna mapungufu, hatutoboi finali.
Kabla hatujakiona kikosi, wewe kuna kipindi ulikuwa unasema ya kwamba nilikuwa natamani leo Mohamed Hussein angeanzia benchi, Valentin Nouma akaanza. Ulikuwa unamaanisha nini?
Kwa sababu Chagamba anajua kukaba, anajua kushambulia kwa spidi. Angalia alivyoingia Valente. Angalia timu ilivyotulia katika upande wake. Angalia Kibisawala mipira ilivyokuwa inavyomfikia kwa wakati. Angalia alivyokuwa anapewa ushirikiano kwenye kushambulia. Walikuwa hawajui nani wa mkabe. Lakini Mohamed Hussein kipindi cha kwanza unamuona Chagamba kabisa hayupo tayari. Hayupo kabisa tayari. Kuna mipira mingine ilikuwa inatoka unamuona kabisa yupo tayari. Mimi kikosi changu cha leo nilikwambia Chagamba, Mohamed Hussein alikuwa hayupo. Hayupo.
Mohamed Hussein leo alikuwa yupo, wale wengine wote walikuwa sahihi. Ila sababu zingine zingefuata. Sababu ya Jean Charles Ahoua mimi alikuwa amalizi. Jean Charles Ahoua mimi alikuwa amalizi Jean Charles Ahoua.
Amalizi.
Ya, nashangaa sana sijui kwa nini hata sabu Chasambi hakuwepo. Mimi mechi ya leo ningempa Chasambi ile sabu ya Mutale. Mimi Chasambi ile. Ile sabu ya Mutale mimi ningekuwa Fadu ile Chasambi.
Miraji, tumalize. Ukiambiwa kwamba unatakiwa wasifie Stellenbosch kwenye sehemu moja tu ambao uliwaona ni bora, ni wapi?
Kwenye kuzuia.
Kwenye kuzuia.
Ya, kwenye kuzuia. Wanazuia kwa idadi ya watu wengi na wanafanya utulivu. Na angalia wakiwa na mali wanatoka vile vile kwenye utulivu. Na wanashambulia kwenye utulivu. Chagamba, tumepata nusu fainali iliyokuwa bora sana. Tumetengeza nafasi tumeshindwa kuzitumia. Tumemaliza dakika 45 za kwanza. Umeona ndani ya amani katika visiwa vya Zanzibar. Tunatakiwa tukamalize dakika 45 za pili. Umeona South Africa kwenye mji wa Durban, Moses Mabhida.
Madiba.
Mabhida. Usijue unaelewa Moses Mabhida. Ndio unaitwa hivyo ule uwanja mwanangu.
Hivi sio Madiba kumbe.
Mabhida.
Bwana, nilikuwa na Miraji mara moja tukiwa visiwani Zanzibar, uwanja wa New Amani ambapo ilikuwa inachezwa mkondo wa kwanza wa nusu fainali ya CAF Confederation msimu huu, ambapo Simba walikuwa wakiwakaribisha walima zabibu kutoka South Africa Stellenbosch, na matokeo yake ilikuwa ni 1-0.
Tayari sana Chagamba.
Nikikumbuka vizuri sana, wengi waliamini kabisa kwamba mchezo huu Simba anamaliza kwa goli 3 kwa goli 4, lakini mpira unatakiwa upewe heshima yake. Dakika 90 zimekamilika, goli 1-0. Miraji anasema ya kwamba kule kwa Madiba kule waende kwa kuangalia zaidi, kwa sababu kutoka kunahitaji kukaba zaidi, lakini vile vile watahitaji kupata goli vile vile. Hatujajua ni nani ambaye atafuzu kwenda finali, lakini kumbusha kwamba dakika 45 za pili zitapatikana pale Durban, South Africa. Shukrani sana kwa kutufuatia, kwa sababu tulikuwa tunawezeshwa na wababe wa bima MJ Insurance, ambao hawa wanakuwezesha wewe kuwa na bima thabiti kabisa, wakiwa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Lakini usisahau ya kwamba wanakupa bima kwa ajili ya makazi, bima kwa ajili ya ujenzi na bima kwa ajili ya biashara. Inapatikana MJ, ambao hawa makao yao makuu yanapatikana jijini Dar es Salaam, Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini kupitia mawakala wake wote wanaopatikana Tanzania nzima pamoja na visiwani Zanzibar, unaweza ukaipata bima yao huku wakifanya kazi masaa 24 kupa wewe bima katika muda unaohitaji.